Uhifadhi wa wanyamapori nchini KWS inaendeleza shughuli ya kuwatambua vifaru katika hifadhi ya Ngulia iliyo katika mbuga ya Tsavo, huku ikilenga kuongeza sehemu ya hifadhi ya vifaru hao kwa madhumuni ya kuboresha sekta ya utalii nchini. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Wanyamapori nchini KWS inaendelea na zoezi la kuwatambua vifaru katika hifadhi ya vifaru ya Ngulia katika mbuga ya Tsavo. Hili ni katika lengo la kuweza kupanua hifadhi za wanyama hawa ambayo ni vifaru katika kile ambacho wanasema ni mbinu mpya ambapo itawezesha vifaru hawa kuendelea kupata mandhari zaidi ya kuendelea kukua. Tupate baadhi ya kauli za wale ambao wanaendesha zoezi hili katika mbuga ya Tsavo.
My name is Jamie Gamer. I'm the CEO of the Kenya Rhino Range Expansion. We are supporting the Kenya Wildlife Service to achieve rhino conservation imperatives, particularly around expanding rhino range in Kenya. But it's much bigger than rhinos. It's about positive ecological outcomes as well as positive social outcomes. We're looking to drive employment and investment into local economies. And we are very proud to be part of this rhino intervention, which Dr. Lekolo will tell you about, as we try to create a new rhino sanctuary in Tsavo West National Park.
What we are doing is trying to ensure that we have almost 100% of the rhinos within the Ngulia Rhino Sanctuary being individually identified and also tracked on almost a real-time basis. The purpose of this is because we want to pull down the fence, the rhino sanctuary fence, because we are expanding the rhino sanctuary from the current 92 square kilometers to slightly over 3,000 square kilometers. So these rhinos, by the end of the year, we want to see them freely roaming within the Tsavo West National Park. The Kenya Rhino Range Expansion Program, there are two areas that have been identified. There's the Central Kenya area and also the Tsavo ecosystem. So these are the two areas that have been identified for this program. And basically, it's just to try and see that we can build the rhino numbers from what we have currently. We have about 2,100 rhinos countrywide, and most of them are in small populations within small sanctuaries.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao, huku serikali ikilenga kuongeza idadi ya vifaru hawa kwa lengo la kuwezesha utalii zaidi. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Naam, shukrani sana Julius Mariki kwa taarifa hiyo.